Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndiye mgeni wetu hapa leo rasmi, na umeshatufanyia kazi yetu ya kutufungia ijtimai yetu, tunakushukuru sana. Na pili kwamba wewe ndiyo mlezi wetu. Sasa hivi kinachotaka kufanyika ni ibada, dua ni ibada. Sasa nawaomba kwamba tuwe hadhiri nafsi zetu na akili zetu, yani kumnyenyekea Allah. Unapoomba dua onyesha khushu'i, umuonyeshe kwamba huyo ni muomba Allah, kwamba wewe ni muhitaji na una shida na yeye. Sawa? Sasa tutofautishe dua na mawaidha. Sasa hivi tunaingia katika ibada. Mtume amesema hivyo, addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Na dua yetu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba kwanza tunaombea taifa letu la Zanzibar, kumwombea rais wetu na wasaidizi wake na kabineti yake, na pia kuwaombea wananchi wa Zanzibar kwa ujumla. Alafu tunamwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia na wasaidizi wake, mpaka wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote, wakuu wa wilaya wote. Mwenyezi Mungu awabariki hawa watu, mnafanya kazi kubwa kutusimamia na kutuongoza. Mwenyezi Mungu awape afya njema. Na pia namuomba Chief, Senior Chief Nzaro kutoka Kenya, na kuomba uje huku mbele tafadhali. Mheshimiwa, huyu ninayemwita ni mmoja katika wageni wetu kutoka katika nchi ya Kenya, kutoka Mombasa. Yeye kule ni kiongozi wa kiserikali, lakini na ndio maana mimi nikakualika kwamba inshallah ijtimai ya Mombasa uweko kule. Huyu ni senior chief. Sasa basi na yeye awepo hapa, na sisi pia dua hii, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa. Kwa hivyo dua ni wewe, sawa? Dua ni wewe, na hivyo nia yetu keti hapo, keti hapo, ni kwamba kwa vile hii ijtimai ya kimataifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ijtimai ya kimataifa, basi tutaiomba kimataifa. Unaona, tunaombea taifa letu la Zanzibar, rais wake na wasaidizi wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na watoto wetu pia wanaotarajia kufanya mitihani, na sisi wengine wakazi wa nchi hii ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu atie baraka, atie kheri, atuondolee maradhi, atuondolee misukosuko, atuondolee shari, atuondolee maradhi, atuweke vizuri katika maisha yetu. Na pia ndugu zetu, jirani zetu Kenya, Mwenyezi Mungu pia awaondolee misukosuko, awaondolee shari. Mheshimiwa Nzaro, na imani kwamba utapeleka salamu zetu kwamba tulikuwa kwenye jitimai ya kimataifa Zanzibar. Kwa hiyo Waislamu wa Zanzibar na serikali yao ya Zanzibar wameomba dua mpaka wameiombea serikali ya Kenya na Jamhuri ya Watu wa Kenya. Utupelekee kwa Mheshimiwa Rais Ruto, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Salamu hizo ziende pia insha Allah Taala. Sasa tuweke nia, tuweke nia, na nia yetu hii tunatumia dakika mbili kwa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja hapa tulipo ana mizigo yake na ana mambo yake na ana matarajio yake. Kuna mengine ambayo huwezi kuambia watu, yanakusumbua katika maisha yako. Mnong'oneze Allah kwa wakati huu katika ijtimai hii ya kimataifa katika nchi ya Zanzibar. Mnong'oneze Allah, mwambie ya Allah, mimi na maradhi, ya Allah, mimi nauguza, ya Allah, mimi na madeni, ya Allah, mimi nimerogwa, ya Allah, jirani yangu mchawi, ya Allah, biashara zangu haziendi, ya Allah, mbona mimi hivi, familia yangu hanisikilizi. Mwambie Allah.
Kuna mambo mengine ukiwaambia wanadamu hawakusaidii, watakusema na kukucheka. Lakini ukimwambia Allah, Allah hakucheki wala hakusemi. Allah atakusikiliza na Allah atakustiri na Allah atakusaidia kwa uwezo wake na fadhili zake. Kwa hiyo dakika mbili tafadhali, kila mmoja aweke nia yake. Ule mwenye matatizo ya ofisi, ya biashara, ya shamba, nyumbani, familia yako, wewe mama, mme wako, maanake kuna wanaume wengine wana visukununu, anakaa na mke lakini anakaa kama na adui yake. Mwambie Mwenyezi Mungu akunyoshee mme wako, na wewe pia mwambie Mungu akutengenezee mkeo. Umezaa watoto 7, 8, huwezi hata kuwatuma, basi mwambie Mwenyezi Mungu akulainishie hii riziki ya watoto waliokupa, ili hata ukifa wewe wakuombee dua. Maana kuna wengine ana watoto lakini hawana manufaa na yeye, na wala yeye hana manufaa na watoto wake. Allahumma ya Hanan ya Al-Fatiha. Alhamdulillah. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya badi'a samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya ilahana wa ilaha kulli shay'in ilahu wahid la ilaha illa anta la ilaha ghairuka. Ya Rab, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, tunakuomba kwa nia tuliyoweka ya Allah ndani ya taifa hili la Zanzibar tulipofanya ijtimai hii, ya Allah, mpe baraka na mpe kheri na umsimamie rais wa nchi hii ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mwenyezi Mungu mbariki, umpe afya njema aweze kulitumikia taifa na wananchi wake wa Zanzibar, pamoja na makamu zake wawili wote. Mwenyezi Mungu wape kheri, wape baraka, na mawaziri wake, pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na watendaji wote wa serikali ya Zanzibar. Ya Allah, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, taifa hili ulinyanyue, ulipe baraka na kheri, uwape nusura, uwakinge na shari kwa kulia, kwa kushoto, kwa mbele, kwa juu na kwa chini. Ya Allah, familia zao na watoto wao wanaokusudia kufanya mitihani katika maskuli mbalimbali na vyuo mbalimbali, ya Allah, waondolee ghumma hawa watoto katika fahamu zao, waondolee ghumma katika fahamu zao. Ya Allah, wafungule nuru ya ilmu, waondolee utando katika macho yao wakati wakiingia katika kufanya mtihani, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, kwa hisani yako. Ya Allah, kwa rehema zako tunakuomba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu mbariki, umpe kheri, umpe kheri yeye pamoja na makamu wake na wasaidizi wake na mawaziri wote kwa ujumla na wakuu wa mikoa. Ya Allah, na mabunge yetu, bunge la wawakilishi na bunge la Jamhuri ya Muungano, ya Allah, wape baraka, wape kheri, waweze kuwa na busara ya kuweza kuyafikiria mambo yetu na kutupangia mambo yetu tuende vizuri. Lete amani ndani ya nchi yetu, lete riziki na fungua milango ya kheri ya Allah katika taifa la Kenya. Kwa rehema zako, kwa fadhili zako, waondolee shari, waondolee shari, wafungulie kheri ndugu zetu wa Kenya, rais wao Mheshimiwa Ruto. Ya Allah, wewe umbariki, umpe fatana, umpe busara ya kuweza kuliongoza taifa lile. Kwa rehema zako na kwa fadhili zako, wafungulie neema kubwa kubwa, wafungulie neema, wakinge na shari na wao, kwa rehema zako, kwa fadhili zako, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nasaluka biismika alazim alladhi idha du'ita bihi ajabta wa idha sulta bihi ataita wa biasmaika alhusna kullaha ma علمنا منها وما لم نعلم أن تستجيب لنا دعوتنا وتحقق رغبتنا وتقضي حوائجنا وتفرج قلوبنا وتغفر ذنوبنا وتستر عيوبنا وتتوب علينا وتعافينا وتعفو عنا وتصلح أهلنا وتصلح أهلنا وذرياتنا وتكلعنا بعين رعايتك وتحسن عاقبتنا في الأمور كلها وترحمنا برحمتك الواسعة رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم يا واسع العطاء، اللهم يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، يا حاضر ليس بالغائب، يا موجود عند الشدائد، يا خفي اللطف، اللهم لطف بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير، فنسألك تيسير والمعافاة في الدنيا والآخرة. يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد، يا فعال ما تريد، نسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، ونسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، ونسألك برحمتك التي وسعت كل شيء. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت، يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس. اللهم أنزل شفائك وفرجك وعفوك ورضاك وأمنك ورزقك وعافيتك ورحمتك على عبادك. اللهم اشرح لنا صدورنا، اللهم اشرح لنا صدورنا، ويسر لنا أمورنا، واشفي مرضانا، واشفي مرضانا، وارحم موتانا، وارحم موتانا، وارحم موتانا، وعافي مبتلانا، واجعل ربنا هذه الأيام فرجا واستجب دعانا. اللهم بحق ياسين وبسر ياسين وبنور ياسين وببركة ياسين وبما أنزلته على سيد المرسلين. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ونسألك بسر ذات وبذات سر هو أنت، افتح لنا أبواب رحمتك وخزائنك بحق سورة ياسين وبفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين. أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نتوكل عليك ونستغي بعوادك راضي بصنعك ومحسن ظن بك ومنتظرون فرجك، فأنت حسبنا ونعم الوكيل. فوضنا أمرنا، فوضنا أمرنا إليك، فوضنا أمرنا إليك، فوضنا أمرنا إليك، ونتوكل عليك، ونتوكل عليك. اغفر لنا وارحمنا واهدنا وجبرنا وعافينا وارزقنا وارفعنا وتولنا فيمن توليت، وهب لنا يا كريم يا كريم من كل خير خزائنه بيدك، واصرف عنا كل شر، وارحمنا رحمة تغنينا عمن سواك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا صريخ المستصرخين، يا صريخ المستصرخين، ويا غياث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. يا صريخ المستصرخين، ويا غوث المستغيثين، ويا مفرج كرب المكروبين، قد ترى مكاننا وتعلم حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سهل لنا كل ما نريد ونجينا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا لما جرى به المقادير إنك على كل شيء قدير، وبلغنا بما يرضيك أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.